Watu makeup artists wengi hawajui hiki, lakini inashauriwa kwamba ukiwa unampaka mtu ngozi yake ukiangalia unatafuta shade moja darker kuliko hiyo ngozi. Kwa hiyo unatafuta shade ambayo ni dark kidogo kuliko na ngozi yake, hiyo ndio ambayo unatumia, kwa sababu makeup ina mtindo wa kublend na ngozi. So unavyozidi kutembea, kama wewe ni mweupe tukakupaka makeup nyeupe zaidi, unakuwa kama katuni.
Kwa hiyo inazidi kuwa nyeupe zaidi.
Inakuwa nyeupe zaidi. So unavyozidi kutembea na nini, ina oxidize, inakuwa nyeupe. Kwa hiyo wewe tunapopaka makeup tunatafuta shade ambayo it's one shade darker than you, alafu hiyo hiyo ambayo tunatumia. Kwa hiyo ina blend, inakuwa sasa ni rangi yako unavyozidi kwenda.
Mambo mapya, mimi sikuwahi kujua. Sikuwahi kujua ni namna gani mtu anatambua ngozi yake. Yaani shade ya ngozi yake kumbe ni hivyo.
Yeah, ni muhimu sana.
Okay, unachukua ile ambayo ni dark kidogo kuliko ngozi yake. Okay, kingine?
Kingine ni the products ambazo mnatumia. Tunapenda sana kutumia products original kwa sababu ambazo sio original zinakuwa zina mtindo wa kuchuja haraka, jasho kidogo tu inashuka, jua kidogo tu shida. Kwa hiyo original, the type of products mnazo zinakuwa ni OG plus unaangalia sasa na rangi ya mtu inahitaji nini. Most people wanapenda sana kufanya heavy makeup. Heavy makeup ina sehemu zake. Unaenda harusini labda ama unakuja kwenye interview yenye mataa mengi hivi ndio utapaka kidogo heavy. Lakini unasema labda mfano unaenda kwenye graduation, upo nje, jua linakupiga, ukipaka heavy makeup unalo kwa sababu ile ni nzito, so hata ikiwa ina melt inakuwa ni nzito usoni, kwa hiyo utajihisi kama mzigo. So tunapenda sana kuwashauri wateja wetu wapake light ama medium ili isiwe ni kazi sana wanapoenda kutembea huko, mtu asionekane kama, "He, mbona ngozi ya shingo ni tofauti na ya uso?" Yeah. So light na heavy, yani light na medium ni better kuliko kupaka muda wote unapaka heavy, kwa sababu heavy pia inaingia sana kwenye pores za ngozi. Ndo unakuta unapata na matatizo huko huko, unashangaa umepakwa makeup, kesho shughuli ukiamka. So yeah, bora tunawashauri sana kwamba unaenda kufanya nini. Okay, ninaenda kumsalimia rafiki yangu labda, tunaenda lunch, okay, basi wewe tunakupaka light kidogo. Okay, mimi nina send off yangu, ninaenda kuolewa, okay, then tunajua huyu anahitaji heavy makeup.